Katika maisha ya mapenzi na ndoa, kuna wakati unaweza ukafika mkaona mmeshindwana, labda pilika za hapa na pale za maisha, watu mmekuwa mnaenda tofauti kimitazamo, kifalsafa. Sio mbaya kufikia hiyo stage kuweza kuachana, na mara nyingi kuna baadhi ya watu wametengana, lakini sio jambo zuri sana kutengana. Ikibidi myatengeneze ili muweze kuyamaliza, lakini ikishindikana, msilazimishe kukaa, kwa sababu athari za kulazimisha kubaki pamoja ikiwa bado mna mafundofundo ni kubwa mno kuliko athari za kutengana. Lakini tunapokuwa tunatengana, ama lugha iliyozoeleka kuachana, kuna vitu vya kuangalia, kuna vitu vya kuchunga. Hapa nataka nizungumze na upande wa wakina mama. Mara kadhaa, kama sio mara zote, imeonekana wanapokuwa wametengana na waume zao, kisaikolojia na katika nature ya malezi, mara nyingi mtoto anakuwa yupo karibu sana na mama. Sasa basi, ikitokea wametengana, mama anatengeneza mazingira ya kumjaza chuki mtoto amchukie baba yake. Unaharibu sana. Kumbuka kuwa huyo ni baba yake na atabaki kuwa baba yake. Unaandaa nini? Then akishamchukia baba yake au ana baba mwingine? Kuna vitu vya msingi vya kuhoji, kuna vitu vya msingi vya kujiuliza na kutafakari kabla ya kufanya kitu. Unatengeneza chuki ambayo inaishi, chuki ambayo wewe unaijaza kwa mtoto inaishi, na inaweza ikatokea siku nyinyi mmemaliza makando yenu, mnaamua kupatana, lakini nikwambie, hata kama nyie mtamaliza, ila yeye hajamaliza. Yeye atabaki na ile kwamba mimi baba namchukia. Na ndio maana wapo baadhi ya watoto mpaka leo hii hawatamani wazazi wao wa kiume na hawawahudumii kwa chochote, hawawasikilizi, hawawaheshimu kwa sababu ya kina mama. Tunajua mama zetu nyinyi walezi, mnatulea, mnatuhudumia, lakini tujitahidi sana tusitengeneze chuki wakati pale ambapo mnapokuwa mmetengana katika maisha ya ndoa. Inawezekana wewe kweli amekuumiza huyo mwanaume, amekusulubu huyo mwanaume, lakini please usihamishie matatizo yako kwa mtoto. Kama kumchukia umchukie wewe, usimtengenezee mtoto chuki kwa baba yake. Hiyo ni mbaya sana, na mara zote inakwenda kubomoa badala ya kujenga. Kwa hiyo tujitahidi sana, wakati mwingine tuwe tunatafakari kabla ya kuamua. Maisha mengine yanatakiwa yaendelee, baba na mtoto wanatakiwa waendelee kushikamana. Watashikamana vipi kwa wao umeshawaachanisha?